Kwa majina naitwa Salma Khalifa na nimecheza kama Munira katika hii filamu ya ZAHMA. Munira ni mama mpole ambaye hana maneno, anapenda sana familia yake.
Si kidogo tu, mimi ni kikongwe, mimi ni mkongwe. Yaani filamu ni ya nguvu, ina mafunzo tena mengi sana. Yaani mtu hafai kukosa tarehe 13.
Inakuwaje mtu wangu, kama kawaida, mimi naitwa Baba Mlezi Hams Munga, the multi talented, and this is Radio Kaya Digital. Bado tuko katika maandalizi ya filamu yetu ya ZAHMA, kwa sababu mimi kitu kimoja ambacho hupenda kujivunia sana ni kupenda kujivunia kitu ambacho nafanyia mtu lakini najua kinanihusu mimi direct. Kwa hivyo filamu ya ZAHMA, hata wewe mtazamaji ni yako. La msingi la sekondari, hakikisha kwamba una subscribe. Vile vile asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye Radio Kaya Digital. Nikukumbushe kwamba ni muhimu sana iwapo kitu kitakuwa kitamu uhakikishe una share na wenzako. Niko naye mwanadada hapa ambaye atakuwa anajitambulisha, ni mmoja kati ya wale wachezaji ambao waliigiza kwenye movie ama kwenye filamu ya ZAHMA. Tutakuwa tunaweza kupiga naye story mbili tatu, atujuze kunaendaje ndaje, vipi na kwaje.
Fresh, barida kabisa.
Barida kabisa, uko smart.
Asante.
Wewe ni nani? Ujitambulishe kwa mtazamaji akufahamu na utuambie labda pengine kunaendaje ndaje.
Kwanza mtazamaji, mambo vipi? Mimi kwa majina naitwa Salma Khalifa. Katika ZAHMA mimi naitwa Munira Mama Kizuberi. Yep.
Karakta ya Munira Mama Kizuberi, hata kabla sijaangalia ile filamu, hii karakta inamaanisha ni ya mtu ambaye ni mpole, mtulivu, lakini vile vile pia machachari kama mwenyewe. Ama nimegesi uongo?
Hapana, yani hapo umegonga ndipo.
Aha.
Uelewa eh? Umegonga ndipo. Katika filamu ya ZAHMA mimi kama Munira ni mama mtoto mmoja na mume wake, na ni mama ambaye hana maneno, ni mpole tu. Ya, hana maneno. Na katika upande, ukirudi upande wa Salma ni machachari kidogo, lakini pia asipendi maneno, yani mimi chini ya maji kabisa.
Chini ya maji. Okay. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba karakta ya Munira na hali halisia ya Salma ni vitu ambavyo vimeoana.
Kabisa, yani kabisa, ni kitu kimoja. Munira unavyomwona Munira ndio hivyo hivyo utakavyomwona Salma.
Okay.
Ya, ni kitu kimoja.
Inaaminika kwamba waigizaji sana sana kuna tamu ambayo sisi hupenda kuitumia ni kiraka. Kiraka tunamaanisha kwamba anaweza akafanya kitu tofauti na kile ambacho yeye mwenyewe yuko. Labda pengine licha kwamba wewe ni mpole, ungeambiwa ufanye kitu cha kwamba kinashangaza watu, labda pengine unafanya kitu cha umachachari zaidi pale, ungeweza?
Tena naweza sana, msanii ni msanii. Utakachoambiwa ufanye unafanya. Kama wewe ni mpole, ukiambiwa ufanye uende ukawe chizi, waweza, kwa sababu wewe ni msanii, you can do anything. Yes.
Umetaja chizi nikakumbuka kwamba mimi kwenye kuigiza napenda sana pate uchizi. Sijajua ni kwa sababu gani.
Umeona eh?
Okay, tuzungumzie sasa hivi labda pengine kuhusiana na karakta ile ambayo tumeizungumza. Sasa hivi ZAHMA tunailaunch tarehe 13 mwezi wa Mei mwaka huu, ambayo itakuwa siku ya Jumamosi kama sijakosea, na itafanyika pale Nyali Cinemax. Kwa mtu kuchukua tiketi yake ni shilingi 1000. Mimi nataka kuchukua kama tiketi mbili hivyo, semaje?
Ah, mbona tiketi mbili ni kidogo mwenzangu?
Kuanzia tiketi mbili nimesema.
Hapana, chukua kwanza tiketi 5, maana hii filamu babu kubwa. Yaani filamu ni filamu ya nguvu, ni filamu hata sijui nitasemaje. Imeshazungumziwa mambo mengi, mimi nikisema nitaongeza. Ah, we acha tu. Yaani filamu ni ya nguvu, ina mafunzo tena mengi sana. Yaani mtu hafai kukosa tarehe 13. Hafai kukosa.
Okay. Aya, tunarudi tena kwako. Kabla ya kuwa Munira ulikuwa Salma. Kabla ya kuja kwenye filamu ama kabla ya kuja kwenye full frame production ulikuwa nani hapo nyuma?
Hapo nyuma mimi nilikuwa kama Salma Khalifa. Ya, kabla niwe Munira. Na nilikuwa nafanya tayari usanii tayari kabla niingie katika full frame.
Alright.
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba usanii ulianza kitambo kidogo.
Tena kitambo sana.
Si kidogo tu.
Yani si kidogo tu. Mimi ni kikongwe, mimi ni mkongwe katika, yani tuseme hawa ambao wenzangu hawa ambao katika wamenizunguka katika hii ZAHMA. Wote hawanifiki mimi. Yani mimi hapa kikongwe, nambari 1.
Okay.
Ndo maana yake.
Wanasema ni wengine wangesema kwamba ni kujipiga kifua. Okay, acha tuachane na hiyo. Nikimzungumzia Salma ni mtu ambaye vile vile ni makeup artist, ni kweli?
Yeah, Salma ni makeup artist. Yeah, Salma ni makeup artist, Salma ni mwigizaji. Yeah, anaweza fanya vyote, mimi niko sawa.
Vipi Salma huyu ndo yule yule ambaye tulimuona akifanya makeup artist baadhi ya wachezaji kwenye movie, kwenye filamu ya Pete, ama ni mwingine?
Filamu ya Pete sijafanya makeup. Yeah, ni filamu nyingine katika production zingine nishafanya makeup, hiyo nakubali.
Kama gani?
Kama tuko Ashina Pictures, huko nishafanya production nyingi sana na nishakuwa makeup artist katika huko.
Alright. Haya, tunarudi back to our roots. Wanasema kwamba ukipiga nje mara mbili hakikisha mara tatu unapiga kwako. Sasa hivi tumerudi kwake, kwetu sisi sasa kama wana Full Frame Production. Hivi karibuni tutakuwa tunaachia ama tutakuwa tunai launch officially filamu yetu ya ZAHMA. Vipi unatarajia mapokezi yake yatakuwaje?
Okay, nikiangalia mapokezi yake yatakuwa ya nguvu sana. Tena naona kutakuwa na watu wengi kwa sababu hii filamu kabla hata tuanze kuilaunch najua watu wataipenda sana kwa sababu si wenyewe tayari tuifanya marketing vya kutosha. Halafu ikizidi sana, okay, mimi kama mimi tayari nasikia, yani nasikia iko ndani yangu. Nilichemsha nikainwa. Nasikia yani imenitouch sana, iko na ma feelings mengi sana. Yani tuseme hii filamu ZAHMA mtu hafai kukosa kwa sababu ina mafunzo mengi.
Haya, tuachie hilo. Tuzungumze sasa hivi kwa mtazamaji pale, tunazungumziana na ama tunazungumzia kuhusu swala zima la filamu ya ZAHMA. Tunaambiwa kwamba cool down, eh? Relax kabisa. Exactly. So tunazungumza sasa hivi, tunazungumza kuhusiana na ZAHMA kama nilivyokuelezea. Labda pengine tujue tu kitu kimoja. Kuna watu ambao huwa wanafanya kitu just because they need to, lakini kuna wale watu ambao wanafanya kitu just because they have to. Unajua kuna tofauti, you need to and you have to. You have to ni ile kwamba imebidi ufanye, lakini you need to ni ile kwamba ni lazima ufanye kwa sababu ni chako mwenyewe. Zungumza hapo. You have to ama you needed to.
Mimi lazima nifanye. Lazima nifanye hii ZAHMA kwa sababu ni filamu ambayo nimeipenda mimi mwenyewe kama mimi na wanazahma wote walivyoipenda. Yani pia wao wameivana, pia lazima waifanye ndio watu wengine kule nje pia wao pia waje wahudhurie kitu cha maana, kitu cha nguvu ambacho kina mafunzo ndani yake, kina nitasemaje, yani watu wakipende kile kipindi chetu cha ZAHMA kwa sababu vile ambavyo ni kipindi cha Kiafrika. Na mwenzangu hapo awali ametamka akasema kina mafunzo kuhusiana na mambo ya uchawi na kila kitu. Ni mambo ambayo yalifanyika enzi zile, yatafanyika na bado yatafanyika kwa sababu yapo sana.
Yeah.
Umeona eh? Hata sisi wenyewe hapa tulipo pia twayapitia hayo, japo hatuwezi kusema mambo yetu ya ndani, lakini twayapitia sana tena sana.
Ni kweli kabisa.
Sasa mtu anapokuja kutazama ile filamu ya ZAHMA, yeye mwenyewe atajua. Halafu huyu mzee Zobe huyu sasa watu wakija wakimuona sasa vile vituko ni yale yawe mafunzo kwa wale ambao wanayafanya kule nyumbani katika ile jamii. Yaliwe funzo kwa wale wachawi ambao wanapenda kuraga wenzao ambao hawawezi kupatia wenzao nafasi wakafanya mambo yao. Yani inauma sana.
Alright.
Hufai kuja kukosa kuangalia ZAHMA tarehe 13.
Okay. Alright. Ni kitu gani ambacho mtazamaji sasa hivi hajui kuhusiana na acha nizungumze kama Munira. Ni kitu gani ambacho mtazamaji hajui kuhusiana na Munira?
Kitu ambacho hajui kuhusiana na Munira ni yale ambayo amepitia ndani ya hiyo ZAHMA kama Munira ambao hajui. Sijui nitamwelezaje mtazamaji, lakini kitu ambacho tuseme ni kitu ambacho unataka kujua, kitu ambacho watu watake kujua ndani hiyo ZAHMA.
Kitu ambacho personally wewe kama Munira ni kama kitu ambacho kimejificha. Okay, ama tuzungumze kama Salma basi, kwa sababu labda tukizungumza kama Munira tutakuwa tunazungumzia sana sana upande wa movie, lakini tuzungumze kama Salma. Ni kitu gani ambacho mtazamaji hajui kuhusiana na Salma?
Kitu ambacho mtazamaji hajui kuhusiana na Salma ni kwamba Salma hawezi kufanya usanii mmoja peke yake. Usanii uko mara nyingi. Huyu Munira anaweza kuimba, huyu Munira anaweza kudirect, huyu Munira ni kama vile ambavyo wengine hawajui unaweza ku make up. Yeah, I can do anything, kitu ambacho watu hawajui.
Multi-talented. Nadhani ningekupatia jina langu likawa lako, lakini acha libaki kidogo.
Umeona?
Alright, mimi niseme asante sana kwa muda wako Salma.
Okay.
Labda kwa mtazamaji sasa hivi mwambie neno lako moja pale.
Kwanza ni kushukuru wewe mtazamaji kwa kunipatia muda wako kwa kunisikiza. Nashukuru sana. Yaani nimependa. Maanake najua hapo ulipo umenisikiza.
Halafu basi usikose kuja hiyo tarehe 13 mwezi wa 5 mwezi wa jua hapo Nyali Cinemax. Yaani hapo ndo mambo atakuwa yenyewe. Alafu pia kuna tiketi zinauzwa. Yaani mimi ninazo nyingi, ukitaka nitakuuzia. Umeona? So, kwa hivyo nakuomba usikose mtazamaji wangu kuja tarehe 13 uje ujione mwenyewe kwa macho yako Munira anavyofanya mambo na wengine pia. Asanteni sana.
Alright. Thank you very much. Kwa wewe mtazamaji niseme asante sana kwa kufuatilia interview hii ama mahojiano haya hadi sasa hivi. Mimi nikushukuru tu sana, alafu nikwambie kwamba kitu kimoja, Their Full Frame Production. La msingi zaidi, hakikisha kwamba una subscribe to their YouTube channel na vile vile kwa YouTube channel ya Radio Kaya Digital. Nikwambie tu kitu kimoja, asante sana, na vile vile tutapatana hapa tena next time panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Siku zote nitasalia kuitwa Baba Mlezi Hams Munga, the multi talented. Kwa heri kwa sasa.